Yes, bwana inakuwaje? Bwana mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana kwanza nimekula sendo kali, kishati fulani kikali, vikitisheti fulani kikali, nimevalishwa na wanangu wanajulikana kama Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Bwana leo nimepata nafasi ya kuwa na bwana harusi mtarajiwa William Lyimo aka Billnass Bill Nenga aka Baba Faustina Charles aka Baba Nandi. Bwana inakuwaje Nenga?
Poa poa.
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shemeji mzima.
Wazima wote.
Bwana jana jioni tumeachia goma letu jipya Huna Baya. Goma lipo katika mfumo wa single, lakini ulianza kuipromote before huja release.
Moja moja. Yeah, nili promote si kwamba yani nilivyo record tu pale pale vocal nikaweka clip kuona, kwa sababu ni kitu kipya, sikuwahi kufanya singeli katika maisha yangu, sikuwahi kuwaza kama nitafanya kwenye aina ile ya muziki. Though ni muziki ambao mimi naupenda. Lakini nilivyosikiza nikaona ni sound fulani nzuri sana, ndio maana nikai post na nika kupata ile feedback ya kitu ambacho nimekifanya usiku wake.
Okay.
Yeah.
Why tumeona Billnass kwamba ameswitch leo amefanya singeli na Meja Kunta. Why imekuwa singeli? Hapa katikati tulikuwa tumeona kwamba kuna upepo wa wasanii kufanya singeli, Rayvanny amefanya singeli, au sio Lavalava amefanya singeli na wasanii wengine wamejaribu kufanya singeli. Billnass amefuata upepo ama aliona nini kwenye singeli mpaka akaamua kufanya singeli?
La kwanza au sio watu wa kwanza kufanya singeli. Nakumbuka Professor J ana wimbo na Sholo Mwamba. He's a legend, a living legend. Professor J ni mtu ambao kuna sehemu ameitoa hii sanaa mpaka sisi leo tunafanya. Lakini pia Shetta amewahi kufanya singeli. Umeona, na wengine labda kama nitakuwa nimesahau, lakini naamini hao ni watu wa mwanzoni kabisa. Na hisi hata Mr Blue pia kuna wimbo Meja Kunta ameshirikishwa ni wa singeli. So ni aina ya muziki ambao hususan sisi ambao tumetokea mtaani uswahilini tumeishi nao, na ni kitu cha kuwa proud nacho kwa sababu ni kitu cha nyumbani, umeelewa? Haitakiwi kuwa kama trend kwamba tu kwa sababu inafanyika sasa hivi, lakini inatakiwa pia tuone namna gani tunaweza kupeleka muziki. Ni kila siku nasema au nawaambia watu, akionekana Cassper Nyovest amefanya kwaito, wanaona da ni kitu. Yeye ni rapper lakini amefanya kwaito, ni muziki wa nyumbani kwao, yuko proud nao. Akionekana mtu wa taifa nyingine, Nigerians tunakopi mpaka dance style zao tunaweka kwenye nyimbo zetu, lakini ile ni identity yao, ni sound yao, aina ya muziki wanaopiga ni sound yao, nini wako proud na kile wanachokifanya, wamecompile pamoja. Si pia tuna sound zetu kama hizi, kuna taarab na aina nyingine za muziki. Kwa hiyo kufanya kitu cha tofauti kwanza ni kuonesha flexibility ya msanii, namna gani unaweza kubadilika kwenye aina mbalimbali za muziki, lakini pia kuongeza fan base ya watu. Kuna watu wengine wanakupenda Billnass tu kwa sababu wanasikia jina lako, lakini labda aina ya muziki wanaofanya wao sio waumini wa muziki huo, umeona. Lakini kuna sehemu zingine tunaenda tunasikiliza muziki hiyo ya singeli inafanya vizuri. Kuna sehemu singeli inafanya vizuri kuliko Bongo Flava. Mimi nishaenda sehemu hizo, na kuna sehemu Bongo Flava inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama unaliweza hili, unaweza kuongeza na jingine ambao unaliweza, lakini kikubwa ni kuwa proud. Sio kila siku tufanye vitu ambavyo kama vitu wanafanya kina labda Tyga au kitu anafanya Drake au anafanya Meek Mill, basi ukifanya ndo Billnass mnyama. Unatakiwa pia uonekane ukifanya kama Sholo Mwamba mnyama, kwa sababu wao ni wako proud na vitu vyao, na sisi tunatakiwa kuwa proud na vitu vyetu na watu wetu. Yani mtu akimzungumzia labda wa mare, si, labda mtu akimzungumzia labda mtu kwa mfano kama marehemu Bi Kidude, yani kuna watu wanavompraise mtu kama Tupac, wanavyomuumini na kumheshimu, heshima hiyo hiyo wangepewa labda mtu yoyote ambao muasisi tena ambao bado labda yupo hai katika tasnia hii ya Bongo, na mchango ambao labda tumetoa watu kama kina Sugu, effort zao ambazo wametumia watu wa zamani kina Saleh Jabir na pia watu wa aina zingine za muziki wakina Marijan Rajabu, watu wote ambao wamefanya muziki, marehemu Dr. Remmy Ongala na nani, hatuko proud nao kama ambavyo ukimsikia mtu anamzungumzia Notorious B.I.G akati mtu mwingine hajawahi hata kusafiri wala yani hakuna anything in common, ni muziki tu unasikiliza na unapenda. Na Dr. Remmy alikuwa anafanya muziki na ni mzuri, unaelimisha na nini, na kuna ngoma zinaishi mpaka leo, kesho, na wapo wana muziki wengine wengi tu kina Omari Omari na watu wanafanya hizi hizi singeli, wameenda mpaka ma international, wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hatuko proud na vitu vyetu. Mimi niko proud na kitu ambacho nimekifanya, very proud. Naona nimefanya kitu ambacho nakipenda na watu wangu wa Uswahilini nilipokulia mtaani ndio kitu yani ni toka nimeanza muziki wangu, hii ni kitu ambacho nimewapelekea, yani wamefurahi sana kuona kwamba bana bado uko na sisi.
Yeah man.
So far mapokezi ya ngoma yamekuwaje? Comment za watu zinasemaje kwamba Billnass labda amefanya vizuri au labda Billnass amerocha bwana, kafuata upepo kazingua?
Nashukuru Mungu imekuwa very positive, comment nzuri ni nyingi, comment mbaya haziwezi kukosekana na nilijiandaa kwa hizo, lakini nzuri ni nyingi tena kwa watu wale kuna watu wote ni sawa, lakini kuna watu muhimu. Nimepata comment mpaka za viongozi, mawaziri, waheshimiwa. Ukienda utapita pale utaona watu wenye fani zao, wacheza mpira wakubwa nani na wadau wengine mbalimbali wa mziki ambao kwa namna moja au nyingine sikutarajia labda comment zao au hawajawahi comment kwenye kazi zangu zingine. So nimetengeneza fan base mpya na nashukuru kwa mapokezi yao sana sana.
Okay. Mimi nimejaribu kufuatilia video bwana, katika ile video nimeona kuna wazee wa kuzika wale washikaji wale ambao wametrend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lile wazo lilitokea wapi? Lilikuwa ni la Billnass ama lilikuwa ni la director Nicholas ambaye amefanya ile video?
Wazo lilikuwa la director Nicholas na nilipenda kwa sababu niliona amewaza nje ya box, kwa sababu sometimes you create, unakuja na ideas in creativity, lakini wakati mwingine unafanya innovations, unafanya tu some addition katika kitu ambacho tayari kipo duniani. Hata watu wabunifu wa hizi technology labda mitandao mingine wanatohoa kuona kwamba labda Facebook walikuwa wanafanya hivi na hivi, lakini kitu fulani hawafanyi, wanatoka pale wana to develop Snapchat, tunaongeza more privacy, tunaongeza hivi na hivi, inafanyika innovation, lakini wanasifika kama ni wabunifu wakubwa na wametengeneza hela nyingi kama wabunifu wakubwa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikiona kwa Nicholas, amefanya innovations, ameona wale akasema hawa tuwaeke wao wanazika watu, lakini si pale tumezika chuki, uadui, uchawi, wanga na vitu vingine. Hiyo ndo visual ambayo ilipaswa mtu mwenye akili anaweza kuona. Nimeona kuna comments zingine, wow, ubunifu umeisha kabisa siku hizi wasanii wanachukua vitu hivi na hivi na hivi. Tuko kwenye ulimwengu ambao wewe ulizaliwa ukamwona mtu anavaa viatu ndio maana wewe unavaa. Ungekuta watu wanatembea peku, wewe ungetembea peku. Kwa hiyo ukiniambia mimi nimechukua kitu ubunifu umeisha, basi amua sasa hivi kujisaidia ukiwa umegeuka juu chini, kwa sababu watu wengine wote wanafanya hivyo ili uwe mbunifu zaidi. Lakini kuna vitu tunatohoa, kuna vitu tunafanya innovations, kuna vitu unaongeza nyama kidogo, kuna vitu tunafanya. Sawa, ndio tuko kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Ya ideas sometimes ni zile zile, sometimes unabuni kitu kipya, yeah.
Bwana Billnass, mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwenye mitandao yako ya kijamii. Nilipita kwenye Instagram yako nikaona uliposti video, na I mean ni picha ukiwa unachora tattoo, na ile ilikuwa ni tattoo yako ya kwanza, na uliandika ujumbe huu: "Long story, too much pain, I just love her." Na mimi nataka nifahamu labda ile tattoo ambayo umeamua kuchora ilikuwa ina maana gani na ni tattoo ya nini, na kuandika maneno yale kwamba "long story, too much pain and I just love her", ulikuwa unalenga kitu gani?
Na mimi caption inajieleza zaidi. Tattoo ina maumivu makubwa, umeelewa? Na mtu mpaka anaamua kuweka kitu fulani au alama ya kubaki nayo katika mwili wake, lazima kuna story behind it. It might be long or short, but there is a story. Lazima kuna story. Pain lazima iwepo. Na mpaka unachora kitu kama ni jina la mtu, kuna mapenzi ndani yake, kama ni kitu hiyo. So hiyo ndio ilikuwa maana ya hiyo caption. Na hisi najieleza.
Tattoo ilikuwa ni ya nini?
Hiyo tuishie hapo hiyo. Yeah, hiyo very exclusive hiyo. Yeah.
Tumemchora Faustin nini?
Utaona siku nyingine. Mimi wewe ni mwanangu, Wasafi pia ni chama ambalo limekuwa lina support vitu vingi. Kwa hiyo naweza tukaja siku tukamua bwana. Mkono wangu wa kushoto ni kifua wazi nini tunapiga yani, wala msihofu hapa.
Nakubali.